Naam, alhamdulillahi rabbil alamin alladhi hadana lihadha wama kunna la linahtadiya laula an hadana Allah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Kwanza kabisa nitoe pongezi kwa ndugu zetu nyinyi ambao mmeingia katika kifungo cha ndoa leo hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala abariki ndoa zenu na ndoa zetu pia. Amin. Ndugu zangu Waislamu, ni jambo la kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kuona watu wanakimbilia kujinusuru kutoka katika bahari ya hatari. Bahari ya hatari ni hali ya dunia tuliyokuwa nayo hivi sasa. Kwa kweli, wale ambao bado Mwenyezi Mungu hawajawajalia kuingia katika nusura hii wapo katika hatari kubwa sana. Kwa hiyo unapoona watu ambao wanarushiwa kamba wakaishika na idadi ya wanaoangamia ikawa inapungua, ni jambo la kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mawaidha tayari yalishapita kupitia hutuba iliyosoma, kwa sababu ndani ya hutuba ile kuna aya ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawatahadharisha waja wake wasiende kuivamia zinaa. Aliposema Mwenyezi Mungu, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wasaa sabila, ya kwamba wala msiikaribie zinaa, kwa sababu zinaa kwa umakini wake na undani wake ni uchafu uliopitiliza. Kwa hiyo basi, kupitia aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka watu wachukue vibali kutoka kwake ya kwenda kufanya tendo la ndoa. Na kibali cha ndoa, tendo la ndoa, kibali cha tendo la ndoa ni ndoa yenyewe. Vijana wetu hawa ambao wametoka kufungishwa hapa wamekata kibali sasa cha kufanya tendo la ndoa na wake zao, lakini pia wamekata kibali cha kuzaana. Vinginevyo utakuwa unakwenda nje ya mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa nizungumze kitu kimoja tu kwamba ndoa ni ibada. Ndoa ni ibada katika maisha ya mtu. Hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba ndoa ni nusu ya dini. Yaani Muislamu kabla hajaoa kipimo cha dini anakuwa hana, lakini baada ya kuoa anapewa kipimo cha dini yake ambacho yeye tayari anacho, kwamba ni nusu ya dini. Kwa hiyo kama kuna Uislamu wa 100%, mtu ambaye ameingia kwenye ndoa anapewa 50%. Hiyo ni ofa kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana akamalizia Mtume wa kusema kwamba sasa wewe uliyeoa ambaye tayari umeshapata nusu ya dini, jitahidi ukamilishe nusu iliyobakia kupitia ibada nyingine mbalimbali, na ibada inaanza kupata hadhi hapa hapa. Hawa nakumbuka nimeswali nao pale msikiti wa Ijumaa Abrari, lakini waliswali rakaa mbili, watalipwa hesabu ya rakaa mbili. Lakini hivi sasa baada ya kuwa wamekishaoa, wakisimama kuswali rakaa mbili kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inasoma rakaa ngapi? 100. Kila rakaa mbili atakayoiswali inasoma rakaa ngapi? 100. Ona faida ya mtu aliyeoa, ona faida ya mtu aliyeoa. Kwa hiyo basi tayari ibada zao tayari zimeshapewa hadhi kubwa, lakini tahadhari ni kwamba tunapokwenda kuoa tutie nia ya kudumu na ndoa zetu mpaka ima tufe sisi au watangulie kufa wake zetu. Tusitie nia ya kuoa kwa sababu tu uonekane umeoa, baada ya muda fulani unaacha. Kati ya muoaji na muolewaji, yeyote atakayetia nia hiyo, ndoa yake kisheria haifungiki. Ndoa yake kisheria haifungiki. Watu watakuona umeoa, lakini kwa Mwenyezi Mungu wewe bado hujaoa. Ukioa kwa lengo la kuoa kuacha kesho au kesho kutwa, ndoa haifungiki. Kwa hiyo ukikutana na yule mwanamke, wewe utakuwa unaendelea kuzini tu, fanaudhu billahi min dhalik, kwa sababu wapo watu tunaona wanaingia kwenye ndoa kwa maslahi fulani, anayafuata yale maslahi, akiona hayapati anaacha. Kama mtu ametia nia hiyo tokea siku anaoa kwamba ngoja nioe nifuatilie, nikikosa nitaacha, ujue ndoa haifungiki na wewe ni mzinifu tu, fanaudhu billahi min dhalik. Kwa hiyo maadamu tumefunga ndoa ya kisheria, nia ya kwanza ni kuidumisha, na kuidumisha ndoa kuna mambo mengi.
Kuna mambo mengi, kuna mambo ya kuvumiliana baada ya kuudhiana, kuna mambo ya kushindwa hali ngumu ya maisha na nini, lakini tufe nazo, kwa sababu ndoa ni sehemu ya dini. Tumeambiwa ni sehemu. Nani anakubali dini yake ipotee nusu nzima nzima kwa mara moja tu? Ndio maana hata taraka imetahadharishwa sana, kwa sababu mtu anapotoa taraka, kuvunja ndoa, anapunguza sehemu ya dini yake nusu nzima. Unapunguza leo, afu kesho Mwenyezi Mungu anakuita, unaenda kwa Mwenyezi Mungu ukiwa mikono mitupu. Kwa hiyo kikubwa, wanangu, wadogo zangu, niseme kitu kimoja tu, tieni nia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa waoaji wazuri mbele ya halaiki ya watu. Mwenyezi Mungu atakuoneni. Ndoa zina matatizo, lakini matatizo yanaweza kuvumilika na yanaweza yakatulika iwapo mtaamua kuwashirikisha watu ambao wenye busara zao, kama ambavyo mmeshirikisha watu leo mpaka mkaunganishwa. Pengine wala hamuishi hapa, lakini kwa sababu mmewatumia watu wenye busara, watu wakawatambua, wakawaamini na leo wakakuozesheni. Tieni nia ya kwenda kuboresha ndoa zenu kuanzia muda huu, kwa sababu tayari hapo mlipo thamani yenu ya imani imepanda maradufu. Haya yanatosha katika mawaidha. Naamini kwamba tumesikia, na inshallah kwa mtu mwenye kujitambua atatia nia ya kwenda kujiboresha katika mahusiano yake ya ndoa baina yake na mke wake. Hata kwa wale waliooa dahari, hata kwa wale waliooa dahari, bado umuhimu wa ndoa upo pale pale. Kama inalegalega, jitahidi kuirekebisha ili iende na wewe mwisho wa siku umalize ukiwa vizuri. Hadha wabillahi tawfik wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.